Nishukuru kwanza Azam Media. Azam ndio ambao wameweza kurudisha uhai wa pambano hili, kwa sababu mapambano yalikuwa yanafanyika mengi na watu wengi walikuwa wanawakilisha nchi yetu kupambana. Kwa mfano kama Rashid Matumla amepambana mapambano mengi na amechukua mikanda mingi, na mpaka sasa hivi ndio bondia ambaye anaonekana kwamba katika nchi yetu amechukua mikanda mingi. Lakini wapi alikuwa anaonekana Matumla? Walikuwa wanasoma kwenye magazeti na kumuona tu mitaani akijua kwamba huyu ndio bondia wetu, ni mwakilishi wetu. Lakini kupitia Azam Media imetangaza ngumi. Kwa maana hiyo hata mapromota wanapojitokeza wanajitokeza wakiwa na matumaini kwamba pambano linatangazika na watu wanakuwa na hamu ya kuliona lile pambano, kwa sababu hata ukija kwenye vibanda umiza humu watu wanaposikia kuna pambano kama hilo wanaweza kuchukua muda mrefu kulisubiri pambano ili waweze kushuhudia. Tumeshuhudia hapa pambano la Dullah Mbabe na Kiduku. Tumeshuhudia pambano la Kiduku na yule mtu wa Kongo sijui ametoka wapi. Lakini mapambano yote hayo yalikuwa yanafanyika na yanaonekana kwamba yanavuta watu kwa sababu yanaonekana kwenye television. Kwa hiyo kwanza nawatoa big up kwa Azam Media kwamba Azam TV wameweza kurudisha hamasa za mchezo wa ngumi. Obviously kwamba mimi nampa nafasi kwamba atashinda kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anaonekana kujituma, anapenda kwanza ule mchezo, lakini pia yeye mwenyewe amechukulia kwamba ngumi ndio sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana hata familia yake inategemea sana uwezo wake wa kupiga watu. Kwa hiyo lazima aweze kuonyesha juhudi na kupambana vizuri zaidi ili anaposhinda mapambano haya ambayo yanaanza kumuonyesha kwenye ulimwengu wa ngumi, ndio utakapopata mapromota ambao wataweka dau kubwa zaidi ili aweze kunufaika na ngumi, tofauti na wale mabondia waliokuwa wanapigana siku za nyuma ambao sifa zao zilikuwa ni kuonekana tu anakwenda kushangiliwa kwenye makumbi za starehe na kubaki kunywa mapombe na nini, lakini sana sana atakuwa amejikwamua kwa kujenga tu kijumba cha kuweza kujihifadhi, lakini sio kwa kupata promota mkubwa. Lakini Mwakinyo atakavyofanya vizuri kwenye mapambano haya, basi itamwezesha yeye kwanza kujitangaza zaidi, kupata mapromota wenye uwezo wa kulipa pesa nyingi, na yeye kupata mashindano mengi, kwa sababu ni sehemu pia ya kuweza kupata nafasi ya kutetea mikanda yake ambayo atakuwa anaichukua.
Mimi ninaweza kumpa asilimia 60 mpaka 70 za ushindi, kwa sababu mchezo wa ngumi siku zote ni maandalizi tu na uwezo wa mchezaji. Mwakinyo niliona pambano lake alipopigana yule Mwingereza, yule jamaa ana uwezo, ila kuna vitu vidogo vidogo ambavyo makocha au walimu wake wanaweza kumrekebisha akashinda, kwa sababu mchezo wa ngumi ni kujitoa. Ukijitoa, ukijituma, mazoezi mazuri, maandalizi mazuri, unashinda.